I know. I had a lot, not hundreds, but thousands of messages of fans who don't understand and who think it's a stupid decision. But you know, me, I have been well educated by my parents, so I accept everything. I think they make a mistake, but after we will see, because you know we are top of the league. We are on the good way to be champion again. But I think that now maybe they will break this dynamics. I don't know. Me, I wish all the best, to be honest. I wish all the best to the players and to the fans. Players and fans. Only them.
Mara baada ya kufungiwa kibarua chake ama kibarua chake kufikia tamati, namzungumzia Patrick Aussems Uchebe, kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa ameondoka nchini rasmi, lakini pia akiwa hajaondoka hivi hivi, akiacha ujumbe kwa wana Simba, lakini pia wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi ikiwemo bodi na mengine mbalimbali. Hii ilikuwa ni wakati ambako walikuwa uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam akiagana na Watanzania, lakini pia wanahabari, tukiwa tumefika pale kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukapata mawili matatu kutoka kwake kabla hajaondoka nchini, lakini pia kubwa zaidi tukitamani pia kufahamu machache baada ya kuweza kuondolewa. Ikumbukwe hajazungumza hadharani kuhusiana na haya ambayo yanaendelea ama yaliendelea kupitia bodi, lakini kubwa zaidi jingine pia tutamani kufahamu kuhusiana na maneno yake kadhaa alikuwa ameandika kunako ukurasa wa Twitter akiandika, "Thanks to the fans, to the players for the support. I wish you all the best, but to grow Simba must absolutely get rid of the liars and uneducated people of the board. Now is the time for me to enjoy what is the most important in life, family and sincere people. By Tanzania." Akimaanisha asanteni sana kwa mashabiki, kwa wachezaji, kwa msaada na kutakieni kila laheri, lakini ni kwa katika kukuza Simba lazima wawaondoe kabisa waongo na watu wasio na elimu katika bodi. Sasa ni wakati wangu mimi kuyafurahia ambayo ni muhimu zaidi katika maisha, familia na watu waaminifu. Bye Tanzania. Haya ni maneno machache yaliyozua utata mkubwa kunako kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kwamba hili huenda likawa na zengwe, lakini tukitamani pia kufahamu ni wapi ambacho kitakuwa kituo cha kazi cha kwake kinachofuata. Kocha huyu Patrick Aussems Uchebe ambaye kwa mafanikio makubwa 2018 19 alifanikiwa kuifikisha Simba klabu bingwa barani Afrika, lakini pia akafanikiwa kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Mchezo wa Januari 4 Simba dhidi ya Young Africans utachezwa bila Patrick Aussems Uchebe kunako benchi la ufundi la timu hiyo. Lakini yote kwa yote, Aussems ana kipi cha kusema? Welcome Aussems.
I know, I know. I had a lot, not hundreds, but thousands of messages of fans who don't understand and who think it's a stupid decision. But you know, me, I have been well educated by my parents, so I accept everything. I think they make a mistake, but after we will see, because you know we are top of the league. We are on the good way to be champion again. But I think that now maybe they will break this dynamics. I don't know. Me, I wish all the best, to be honest. I wish all the best to the players and to the fans. Players and fans. Only them.
Okay. Simba will go back in the league after CECAFA. What do you comment about this?
You know, now they cancel my contract, so I don't have anything to do with Simba anymore. So I don't care what they will do.
What do you miss in Tanzania?
People, because you have a wonderful country and people very kind. Beautiful country, as I said. If we go to the north, to the south, to the east, to the east, we saw a very beautiful landscape, and I will regret that. I will regret that. And everywhere we were, the fans were there. I'm sure the fans will be happy. And to let you know, we made a good job at the beginning, and Simba will be champion. If Simba is not champion, it means that the new coach doesn't make a good work.
I see some information from the website so far. Aussems said we not sign some players on the Simba. Is it true? And which player?
What do you mean?
I see some information on the website, Facebook and Instagram. Aussems, he said, do not sign
Some player. Yes, all about the players Simba has recruited, you know. Me, I wanted Francis Kahata, so he was there. But the other players, I didn't know them. I didn't know them, especially the Brazilian. So when Mo was talking to me regarding that, I said, you know, it's like you take a coin and you throw. It can be on the good side or on the wrong side. So I knew that it was a risk because they need to adapt to the culture and everything, to the language. So to be honest with you, the recruitment, the management and me, technical bench, we were not on the same page because I didn't want Okwi and Kote to leave, for example, and they let them go.
Thank you, coach.
14 days before, 14 days before transfer window, you give them a report?
Yeah. Yeah. I asked them because from the beginning I asked them one more striker because you know we had only Meddie Kagere, John Bocco injured, Da Silva, you know. So even from the beginning of the season I said we need a striker, we need a striker because we will face problem. And that's what happened because even if we made good result in the league, I think that the fact against Songo to play only with Meddie Kagere and to have no other choice cost us the elimination. But you know, these guys, they don't think about the balance of the team. They just think about their own interest.
In 4th January, Simba play against Morocco. Do you think it will be a win?
I will tell you something. In 4th January, I think I will be in Canada with my son, and I really don't care about the result.
But coach, Bodi say that one of your problem, you don't take any action to player who is
You know, me, I don't, what to say? I don't comment the comments of people who don't know things. And I don't comment the guys I don't respect, you know? So regarding that, they can say what they want. I don't have any problem with that. I think that you journalists, fans, and especially players, they know the good job we made together.
Your fan, Florent Ibenge, names as one to be a coach of Simba.
Yeah.
Do you think he can be a good replacement?
Yeah. You know, there are a lot of good coaches, so it's not a big problem. But when a coach is coming, he needs to know the country, to know the players, you know. But there are a lot of good coaches. So I repeat, I wish them all the best, especially to the players, especially to the fans.
From your opinion, what kind of coach do you see?
Yeah. A coach like me, a coach who win.
The coming one.
Huh?
The coming
You know, it's never easy, but yes, I just wish them to bring a coach who will have the same number of victories than me with my group, no problem.
one. Last one.
Yes, last one.
When young bunch can be back in Tanzania?
In football, everything is possible. Okay? So, thank you, guys.
Hayo ndio maneno ya mwisho wakati akiondoka Tanzania kunako uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam, Mwalimu Patrick Aussems Uchebe, kuhusiana na yale ambayo yeye ameweza kuyaweka bayana, lakini kubwa zaidi nami nimeweza kumsikia, lakini akiendelea kusisitiza kuhusiana na wadau waongo waongo, lakini pia namna ambavyo ameweza kuitumikia Simba kwa mafanikio makubwa kwa muda mfupi kwa msimu 2018-19, lakini pia 19-20 kwa muda mchache. Katika michezo 10 amefanikiwa kuipa Simba ushindi katika michezo 8, lakini pia michezo miwili, mmoja ikitoa sare na mmoja ikipoteza. Mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting akiibuka na ushindi wa goli 3-0, na baada ya hapo ndio kibarua chake ikakoma na kufikia mwisho kabisa. Na sasa naamini sasa tukishuhudia mwendelezo mwingine wa kutafuta kocha atakayerithi nafasi ya Patrick Aussems Uchebe, Matola akitajwa kuwa miongoni mwa warithi watakaochukua nafasi ya Patrick Aussems. Lakini kwa sasa Dennis Kitambi aliyekuwa kocha msaidizi wa Patrick Aussems ndiye aliyechukua jukumu hilo la kuiongoza timu katika mazoezi mbalimbali, licha ya kwamba sasa hivi michezo mbalimbali ikiendelea ya timu za taifa ikiwemo kuwania AFCON 2021, lakini pia michezo mbalimbali ikiwemo ya CHAN na mingine mbalimbali CECAFA na kwingine mbalimbali. Kwa hiyo ligi ikiwa imesimama kwa muda, Simba watacheza mchezo wao wa mwisho Disemba 30, ambako utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba utakaopigwa wa mwisho kwa mwaka huu 2019, na baada ya hapo Tutakutana sasa Januari katika mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Young Africans, mchezo utakuwa pia wa kuvuta na amavuta ni kuvute, ambako Simba naamini pia watajipanga vizuri wakiwa wanaingia katika mchezo huo, wote wakiwa na makocha wapya kwa mahakika, kwa maana kwamba Young Africans watakuwa na kocha mpya, lakini pia wenyewe Young Africans wana kocha mpya, Simba watakuwa na kocha mpya. Kwa hiyo pia tutakuwa tukishuhudia kwa kina kuona kwa namna gani timu zote hizi zitakavyokuwa zimejipanga kwa namna ya tofauti, pia kuweza kuona maandalizi kwa kiasi kikubwa yamekaaje, lakini pia kipi ambacho kitakuwa kitachukua nafasi katika nafasi hiyo na mengine mbalimbali ambayo yamekuwa yakizungumziwa sana katika mambo haya mbalimbali ambayo huenda pia yakachukua sura mpya matokeo hayo, kwa maana kwamba kila kocha ni mpya, timu zinakutana zikiwa na kocha ama makocha tofauti kabisa na msimu uliopita ambao walikutana Zahera pamoja na Patrick Aussems Uchebe ambaye sasa si kocha tena, ama wote hao si makocha tena wa vilabu hivi na ama timu hizi zote, licha ya mafanikio kadhaa ambayo amefanikiwa kuyapata, lakini ndivyo ambavyo imekuwa. Goodbye Uchebe, goodbye Aussems, kwa heri Aussems, kwa heri Patrick ambaye ameweza kuiongoza Simba. Niseme kwa heri tena, nasi kama Dream Online TV tuseme kwa heri na salama pia, kaongoze katika kazi yako mpya ama kurasa wako mpya wa kazi na mengine mbalimbali. Aussems ndivyo anavyoondoka usiku huu, lakini kabla amerusha kombora kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba akishauri baadhi ya wasio na elimu kuondolewa kunako bodi. Hilo linaweza likaisaidia Simba kuweza kuyafikia mafanikio. Naondoka na alisema naondoka, na kweli ameondoka, na naamini mtakumbuka lazima, nitawakumbuka lazima. Maisha ya hatua hiyo, acha nirudi nyumbani. Hayo ni maneno ya Aussems. Asanteni sana, nami niseme baadaye tena nitarudi hapa katika taarifa nyingine. Najua mtanikumbuka, na hayo ndo maisha. Ngoja nibaki nyumbani kidogo, nami nitakuta kwenye taarifa zingine. Kwa heri Aussems Patrick kutoka Simba. Mimi ni Kevin Novati. Ungana nasi wakati mwingine katika uchambuzi wa habari, maelezo pamoja na uchambuzi wa kina wa taarifa zetu mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi, hakikisha unakuwa sehemu ya wale wanaoacha maoni yao kuhusiana na taarifa zetu hizi mbalimbali zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi jingine, usisahau kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa sehemu ya wale wanapokea taarifa hizi, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa kina. Asante sana.
I know, I know. I had a lot, not hundreds, but thousands of messages of fans who don't understand and who think it's a stupid decision. But you know, me, I have been well educated by my parents, so I accept everything. I think they make a mistake, but after we will see, because you know we are top of the league. We are on the good way to be champion again. But I think that now maybe they will break this dynamics. I don't know. Me, I wish all the best, to be honest. I wish all the best to the players and to the fans. Players and fans. Only them.